E bwana, moja kati ya story ambayo nimeiona hapa nikasema nikusogezea inamhusu Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz. Tunafahamu hivi sasa Diamond Platnumz, Baba Levo pamoja na Mwijaku wamekuwa ni washikaji hivi au ni watu wa karibu sana, haswa kwenye upande wa kibiashara. Sasa ukipita kwenye ukurasa kwake Mwijaku ameweka ujumbe kwenda kwa Diamond Platnumz. Nafahamu Wasafi Beti ni ya Diamond Platnumz inavyosemekana hivyo, au ana share zake hapo. Lakini ukija pia kwenye upande wa sehemu nyingine na Wasafi TV na Wasafi FM, kwa hiyo vitu vyote hivi vinaitwa Wasafi. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter Mwijaku aliweka maneno, lakini pia akachukua picha hiyo hiyo ya Twitter akaja kuihamishia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Picha ambayo ametoa Twitter ni picha ya Diamond Platnumz, lakini ikiwa imeambatanishwa na ujumbe ambao unasema wow, wake up in the morning with the good news, milioni 35 to my account from Wasafi Beti, asante Mwambino, I let's go big boss new contract. Akaweka emoji za kushukuru hapo. Hapa anamaanisha kwamba ameamka asubuhi na amekutana na habari nzuri ya kwamba kwenye akaunti yake ya benki kuna milioni 35 za Kitanzania hizi. Afu akamshukuru Diamond Platnumz ambaye yeye hupenda kumuita Mwambino. Afu akasema I let's go, yani ameacha viende big boss, mkataba mpya. Inamaanisha hapa amepata mkataba mpya Wasafi Beti. Sasa kupitia picha hiyo ambayo ameposti na aliposti Twitter, lakini akaja kuiweka pia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa kwenye Instagram akasema bonus and new deal only Wasafi Beti, asante Mwambino, Diamond Platnumz, ukifa huozi na dhambi zote nazibeba mimi, tajiri barozi mtiifu DC Mwijaku. Bwana kamsifia kweli kweli Diamond Platnumz. Huyo ndio Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno hayo kwenda kwa Diamond Platnumz baada ya kupokea milioni 35 asubuhi hii kwenye benki account yake. Hebu niachie comment yako hapo, utakuwa umetisha kinomanoma. Msasa kisasa zaidi.